Itakuwepo kesho hadharani.
Hiyo kama unashindwa kujibu swali langu, mimi mwenye dhamana ya kusema hii ni feki au sio feki, hapa nitasema hii sio feki. Ndio maana nakuuliza.
Ni feki kwa sababu Mheshimiwa Waziri, hii logo ya TFF Tanzania Football Federation ni Sunderland pekee ndio amepewa idhini ya kutumia logo hii na si mtu mwingine yoyote.
Kwa mtu akitengeneza jezi za Taifa Stars asiweke nembo, kwamba ingekuwa hivyo ndio ingekuwa sio, lakini nembo ndio.
Ndio Ni Sunderland pekee ndio amepewa idhini na mamlaka husika ya kutengeneza logo ya TFF, kutumia logo ya TFF kutengeneza nguo ya aina yoyote ile nchi hii.
Huyu ni Yanga. Wewe mlinzi wa Yanga. Wewe mlinzi wa Yanga. Hii nayo ni ya Yanga. Na hii mnaitambua. Mnaitambua.
Msemaji yupo. Tunatambua kwa maana ya logo ni ya Yanga. Lakini sio kwamba imetengenezwa na mtu ambaye anahusika kutengeneza jezi. Kwa maana kwamba jezi ukiangalia kila kitu vinafanana. Lakini issue yetu ni kwamba aliyeleta hii jezi sio authorized personnel kuleta jezi nchini.
Kwa ukikuta nimeivaa hii mimi barabarani, si ndio? Utasema nimenunua kwako.
Yes, zinachanganya kwa sababu wanapokea kwa wataalamu wa teknolojia ya hali ya juu. Kwa hiyo zinachanganya.
Haifanani na
Ah, hazifanani.
Maana otherwise mnataka, nimeshawasikia mnanipa mimi ushabiki wa Simba hapa.
Zote unapata mama.
Unaona, mmeshanipa ushabiki wa Simba hapa.
Tracksuit pair mbili. Tracksuit pair mbili.
Wananisingizia tu.
Mheshimiwa, tracksuit pair mbili.
Uzuri mheshimiwa. Unajua hawa sasa hivi sisi ndio tunaongoza kwa jezi bora.
Kamwe anasema kwa nguvu usinong'one.
Mheshimiwa mkurugenzi anajua hapa.
Ni vile tu anataka kubishana mbele ya mheshimiwa.
Basi anajua. Kwa mheshimiwa sisi tutazileta, tumeboreka, tumekuwa vizuri zaidi.
Hongereni sana.
Kwa hiyo zitafika na mkurugenzi hapa tutakufikishia.
Usisahau kuandika ile barua, unajua mpaka sasa hivi hujalalamika.
Tayari kuna mwanasheria wetu sasa hivi hapa ameshakwenda kuiandika. Yani immediately reaction.
Haitakiwa kufanya asubuhi.
Na watu washaanza kurusha kwenye mitandao. Lakini mheshimiwa waziri, sisi nikushukuru kwa sababu gani? Yani tumefurahi, yani tulivyosikia mheshimiwa waziri anakuja. Yani watu hapa wote wakawa happy. Na tunashukuru pia vyombo vyako. Yani kuna vyombo hapa vilikuwa tuko raha mustarehe. Wengine mpaka vyakula wametununulia hapa. Hii inamaanisha ni mapenzi ya kufikia lengo ile. Lakini tukuahidi sisi kama vilabu lazima tutengeneze umoja ili mawazo yetu pia tuyafikishe pamoja, tuwe karibu na hawa, kwa sababu umeongea elimu, umetupeleka darasani kabisa. Tumekuwa university leo, tumekuwa kwa sababu kweli tunarukaruka sana. Lakini kwa ahidi tutaongea na vilabu husika, tutengeneze kamati yetu ya idara ya masoko ili haya mambo tuwe tunawatembelea mabwana, tuweze kujenga taifa letu ambalo lilikuwa sahihi kabisa. Kwa ni kuahidi tukitoka hapa tutatengeneza ili tufikie malengo ya Tanzania wewe moja.
Asanteni sana. Haya, jioni njema, nendeni mkapumzike.
Maji huwa siku zote zinatoka, yani haziwezi kuwa muda mrefu, kwa sababu jezi zetu sisi almost 3 years zinaweza zikakaa. Lakini sambamba na hilo pia kwamba hata ukiangalia hizi pattern, unaona hizi pattern hizi sisi hizi kama zinakuwa kwa namba zetu, ukiangalia hizi pattern zilivyo tayari zina kama utofauti, yani haziko clear. Lakini pia jezi zetu pia zina airspace ya kuingia na kutoka. Lakini isitoshe tu hawa unajua Mheshimiwa Waziri ni wajanja sana. Kwa mfano jezi ukiweka hapa, Mtanzania ambaye alikuwa yuko Mbeya huko kijijini akiona jezi tumetangaza club ya Azam FC, zinazofika hizi hawezi kutambua kama hii ni fake au original. Kwa hiyo zikienda kule, lakini pia bei wanauziwa ni bei ambayo sisi tunaweza kuuza jezi 25,000. Mtu amefyatua jezi huko kwa bei rahisi, lakini anamuuzia bei ile ile. Sasa changamoto inatokea nini? Mwisho wa vilabu ukishafika msimu, tukiangalia revenue zetu tunakuta revenue zinakuwa ndogo. Kwa sababu gani? Tunakuwa na mzigo umebaki mwingi. Sasa hii pia ni moja ya sababu pia kupatikana kwa Prince Mpumelelo Dube, umeona. Kwa hiyo sasa changamoto kubwa ni zina spidi kwa wingi sana na quality inakuwa ndogo, haiendani na thamani watu wa hela wanayoilipa.
Okay.
Yeah.
Wewe umenisaidia, sio Sunderland. Maana Sunderland anasema ni hii hii. Sasa kama ni hii hii umeuza wewe.
Yeah, kwa sababu hata humu ukiangalia humu sisi huwa tuna nani zetu hapa, code number zetu ambazo za Azam Sports ambazo hapa hamna.
Yeye kashindwa kuipata, yes.
Alafu pia ukiangalia hii, umeona hii imeandikwa Pepsi. Sisi jezi zetu zikija hatuziandiki kwanza majina mpaka tufanye usajili. Sasa hao unaweza kuta Pepsi kwa KFC sasa hivi. Lakini hao tayari wamefyatua hayuko. Lakini kubwa Mheshimiwa Waziri bwana, hili kwa kweli ambao kama sisi tunasimamia idara, mwisho wa siku huwa lazima uulizwe umeleta nini. Sasa unaweza ukawajibishwa, lakini kumbe kuna watu wachache wanatuangamisha. Alafu pia Pato la serikali pia hizi zinauzwa kiholela zinasababisha pia mambo mengine yaweze kutokea pia.
Okay, umemaliza?
Hapa mheshimiwa, mimi nimemaliza.
Ushafika mwisho?
Hapa nimefika mwisho.
Wewe umejitahidi kulinda brand yako.
Ya kabisa, kwa sababu ndio
Amejaribu kufanana fanana na wewe, amegoma. Sunderland yeye kauza kabisa. Sunderland
kabisa. So, unaona hizi hapa. Kwa mfano hizi hapa, unaona hii?
Wewe unaibiwa 100%. Acha basi.
Umeona hii hapa? Umeona hizi hapa? Hii ni original club ya Azam FC.
Ya, huyu ndio original.
Original. Unaona? Sasa lakini mheshimiwa hawa wame advance. Leo unaweza sisi tumeleta jezi. Wao sometimes wanaleta tracksuit.